Platnumz na Mabantu. But first of all, make sure you go listen to University EP and
Inawezekana University EP ikawa ndo sababu ya Diamond kuonekana live, mkafanya promo ya kwamba mna ngoma mbili, au ilikuwa tayari mipango iko hivyo?
No, sisi tusha kama ulivyomsikia kwenye clip, kama sikosei, kama umepata hapo, tushafanya naye kazi ya kwanza and tuna kazi ya pili. So tushai kufanya kazi before and hii kazi ya pili. Sisi ni watu ambao tunaweza kufanya kazi. Kama siku zote tunaweza kuambia, unaweza kushangaa siku mabado tuna collab ndani na Chris Brown alafu kawa kimya tu. Tunatamani mpaka siku vitu tu vije vi happen au sio, ndio viongeleke. Unajua sometimes tunavyoviongea vitu ambavyo vitarajii. Na hii umeisikia kaongea kwa sababu pia yupo kwenye harakati za kutaka kuachia. But huenda vingekuwa vipo tayari kuachiwa, sidhani kama vingesikika hivi. So tunapenda kuongea vitu ambavyo vimekamilika, sio vitu ambavyo yani vitu vya kutarajiwa. Yes.
Kuna wanangu wako zao Iringa, taarifa kama hii wanaipata kwenye E-News. Kuna wanangu wako zao Mbeya, Mtwara, wapi, wakisikia kwamba Mabantu pia wanakuja na dude lao na Chibu, akili yao inawaleta nyuma kwamba Diamond pia alitangaza na ngoma na Young Lunya, Jinako mpaka wamesema ameenda kubadilisha verse kwa sababu verse zimepitwa na wakati. Hawana na Mabantu nao inaweza kuwa utaratibu huu. Tunamwambia nini kwamba dude kweli baada ya Ramadhani linakuja?
Sisi sio nyimbo yetu. Okay. Sijajua za wengine hao ni nyimbo inakuwa ya nani au sio? Sisi sio nyimbo yetu. Sisi hatujafanya tu kazi na our brother Diamond. Tumefanya kazi na wasanii wengi tu. Huenda zikawa zimetoka au nyingine hazijatoka. Kwa sababu kwenye swala la kutoka nyimbo au kutokutoka, especially ikiwa sio yako, hauwezi ku complain au sio? As long as imetangazwa and inabidi tusubirie. Haijalishi itatoka lini, kwa sababu mwambie kiisha Ramadhani, hata ikija mwakani au sio tena, ila ishafanikishwa na tumesema itatoka, itatoka tu inshallah.
Mu vipi?
Alhamdulillah bro.
Kinyamwezi. Wewe mle dude lako lipi mle kwenye zile ngoma nane?
Fresh. Mimi magoma yote ndugu yangu. Yaani magoma yote mimi uniambie kitu. Kuanzia muuni mpaka tumetoboa huko.
Ndio.
Kila
Niambie historia ya Muuni ilikuwaje kwaje mpaka mkafika chini pale kwenye tunatoboa. Muuni ni kama wauni fulani wanapenda, ni wauni wao wakishapendaga wako live sana. Hii story ilikujaje kujaje ya ukweli kati yenu kuna muuni alizimika akakutana na matukio ama ni aje?
unajua sometimes sio tu tunafanya kwa ajili yetu sisi, muda mwingine tunafanya kwa ajili ya watu. So tunaamini kuna wauni wengi huko mtaani kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kupresent mitaa. So kuna wauni wengi huko mitaani wanapitia katika situations za mapenzi. Na bro, asikwambie mtu, mimi nishashuhudia hilo au nishaliona hilo kwamba muuni akimpenda mtu huwa anampenda kweli na huwa anajitoa 100%. Kuna tofauti kubwa ya mapenzi ya muuni na mapenzi ya checkbox. Unajua ma checkbox wale? Kuna tofauti kubwa sana ya. So tuliona kwenye muuni kuna kitu na lazima tupate kitu ambacho watakuwa proud na sisi kwamba mtu atakikaa akimwimbia mpenzi wake goma la Mabantu muuni anaona yeye kweli goma amenivaa mimi na kweli nastahili kumwimbia mpenzi wangu. So tuliimba kwa ajili ya watu. Yeah.
Bwana, mimi kuna kitu kimoja ujue sijakielewa bado. Hivi nyinyi mpaka sasa hivi mshawahi kufanya collab na msanii wa kike?
Bado.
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 Kwa nini?
Nafikiri wapo wachache
Hamjawapata.
na dada zetu wanakuwa na complain na wavyosikia kwa watu. Na sisi hatujapata ni nyimbo, tunatujua sisi wewe. Tukitaka letu. Sisi hatujapata tu nyimbo ambayo inamhitaji mtu. Na hisi inaweza kaa ipo but haijapata nafasi ya kutoka. Tushafanya kazi na Mimi Mars. Yes. Bana, tunashukuru, ila ushauri tu kwa bure, uache tu umbea. Sio umbea, uache.
Ya gani?
Uache umbea. Rich Msafi. Wewe ni mbea.
Mimi ni mtangazaji. Nafanya kazi ya wananchi.
Kuna kazi au sina, kuna umbea. Unabidi tu uache umbea. Nikimaanisha uache umbea, mashabiki wanakuwa wanatutazama wanakuwa wanajua wewe umbea wako upo wapi. Sasa inabidi uache umbea au sio? Na maisha mengine endelee.
Shemeji yenu yupi mnamkubali kati ya kwa wale wa Harmonize?
Yule mke wako yule ambaye tulikutana naye.
Wapi?